Ya siku.
Habari nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametenda yale ambayo wanadamu wanahitaji kuyatenda.
Sahihi.
Tumetoka Dar es Salaam jana, tumewasili leo asubuhi. Ni jambo kubwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza kuwa na hiki ambacho tulichokipata. Ameweza kutulinda kutoka Dar es Salaam, tumefika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kikubwa tuseme tu kilichotuleta Dodoma katika mechi yetu zile ya Dodoma Jiji, kikubwa ni kuweza kuchukua point 3 zile ya Dodoma Jiji. Tunawaheshimu Dodoma Jiji, ni timu nzuri, ni watu ambao wanapambana, wanahitaji point 3 ili kuona namna na wao wanatengeneza mazingira ya kuweka standard ambayo kuto kushuka daraja, kwa sababu ukimtoa nafasi ya 4 Coastal Union, ukija kuangalia msimamo wa ligi KMC ndio watu ambao kidogo wanaweza kupumua kwa salama zidi ya kurudi chini, aidha kwenda kwenye playoff au kushuka daraja.
Daraja.
Kwa hiyo point 3 leo hapa anazitafuta sana kwa udi na uvumba Dodoma Jiji. Lakini Dodoma Jiji anataka point 3. Simba tunahitaji point 3 zaidi kuliko Dodoma Jiji. Kwa sababu moja ya kuhakikishia kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu nchi imepata nafasi ya kupeleka timu 4.
Sahihi.
Bingwa wa mchongo ameshapatikana ambaye atatuwakilisha Dar es Salaam Afrika. Huyu ni bingwa wa mchongo ambaye hakuna sababu ya kuficha katika ubingwa wake, kwa sababu ndio bingwa wa magumashi duniani amepatikana. Yeye atakwenda kuwakilisha klabu bingwa barani Afrika. Maana yake kwa kanuni anayeshika nafasi ya pili ndio anatakiwa kwenda wapi? Klabu bingwa barani Afrika. Sisi wana Simba tunachoamini wenye haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni sisi. Sasa kule uendi kwa kuchaguliwa, kule unakwenda kwa kukusanya point. Moja ya point ambayo inaweza kutupeleka kule kwenye klabu bingwa barani Afrika tuko katika uwanja wa Jamhuri. Niwaambie wana Simba, tumekuja vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tutachukua point 3 zile Dodoma Jiji.
Unahisi mtaweza kumtoa Azam kwenye hiyo nafasi ya pili? Maana na Azam naye naona amekaza.
Dhamira nia ndio hiyo. Dhamira nia ndio hiyo, na naamini uwezo upo. Si ni klabu kubwa barani Afrika. Si ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tunawaheshimu watu wote ambao wanashiriki katika ligi ya NBC. Tunamheshimu Azam, tunamheshimu Dodoma Jiji, sisi tunamheshimu yoyote ambaye anashiriki katika hii. Leo tunakuja kuonyesha ukubwa wetu katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Leo tunakuja kuonyesha kwamba dhamira, nia, baada ya kukosa champion tunakwenda kuchukua nafasi ya pili. Maana yake tunapoenda kumfunga Dodoma Jiji, tunakwenda kutengeneza njia nzuri ya kuelekea kushika nafasi ya pili ya NBC.
Je, unazungumziaje huu mwendelezo wa kocha Mgunda kutumia wazawa na mfano?
Ni kocha mzuri, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye Watanzania tunawajua, ni kocha ambaye mzao amewakilisha timu ya taifa katika mashindano ya AFCON akiwa kocha msaidizi. Baada ya kocha wetu mkuu kupata na matatizo, Hemed Morocco kwenda kureact kwamba kocha mkuu msaidizi alikuwa nani? Sasa leo unakwenda kuulizia uwezo wa Juma Mgunda, taifa lenye watu zaidi ya milioni 60 limemwamini kuwa kocha msaidizi. Maana yake kocha wa kwanza, wa pili. Wewe unaonaje?
Hiyo iko sawa.
Kwa hiyo unapozungumzia Juma Mgunda na Simba tunamkubali na tunamwamini na tunaamini kwamba kocha mzuri. Na ndio maana management ya Simba umeona ubora wake, wamekwenda kumkabidhi nini? Simba. Leo ukimuona kocha anakwenda kuifundisha timu ya Taba kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana yake kocha anayefundisha timu hiyo anaendana na CV alizokuwa nazo. Kwa hiyo Simba hatuna mashaka, Juma Mgunda tunaenda kumpa support na naamini ame prove wrong kwa Tanzania. Umeona mechi alizopewa, namna ambavyo Simba imebadilika, ameonyesha namna na kitu, amekuja na plan B. Mwalimu wetu Benchika ni mwalimu mzuri, ni mwalimu mkubwa. Kuna baadhi ya vijana hakuwapa nafasi, huwezi ukamlaumu kwa sababu kila mwalimu anakuwa na falsafa yake. Wako walimu wana imani na vijana na wako walimu ambao hawana imani na nini na vijana. Juma Mgunda amekuja ameonyesha na imani na vijana, amempa nafasi Barua ameonyesha, amempa nafasi Karabaka ameonyesha, amempa Chasambi amefanyaje? Ameonyesha. Moja analeta faida mbili Mgunda. Faida ya kwanza alileta Juma Ramadhani Mgunda kuonyesha kwamba hawa vijana na nini wana vipaji. Lakini faida ya pili anaonyesha Mgunda kwamba Watanzania tuna uwezo wa kuamini katika national team na akaenda kutendea vizuri.
Je, unazungumziaje kuhusu usajili kuhusu Kibu Denis na Enoch Inonga? Je, Kibu Denis anaweza kaenda upande wa pili?
No comment, sio wakati wa usajili. Ligi haijaisha, Simba tunapambania nafasi ya pili. Unajua kuna muda waandishi msitoe katika reli. Tumetoka Dar es Salaam kuja Dodoma, hatujakuja kuuza sura. Tumekuja kupambana, tunaamini watu wa Simba ligi haijafanyaje? Haijaisha. Mwandishi ananiuzia habari za usajili. Dirisha la usajili limefunguliwa.
Hizo ni tetesi kiongozi, ni tetesi.
Tusubiri wakati. Mimi huwa naogopa sana kuzungumzia tetesi. Naogopa sana kuzungumzia tetesi.
Na je, unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba ambao bado hawajafika Dodoma?
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba wa Dodoma. Wameonyesha mapenzi makubwa juu ya timu yao, wamefika mapema kuja kusupport timu yao. Hii ndio mahaba ambayo wanaotakiwa wawe na timu yao. Na mshabiki wa kweli ni yule ambaye anajua hii mvua, hii jua.
Anajua kipindi cha raha na anajua kipindi cha shida. Wana Dodoma wanaipenda kweli Simba yao, wanajua tunapita kipindi kigumu, sisi wana Simba lazima tuisupport Simba yetu, na wanajua wana kipindi cha raha kinakuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo mshabiki wa kweli ni yule ambaye anayepambana na timu yake katika kipindi chote cha mapenzi juu ya timu yake. Kwa hiyo niwashukuru sana wanashabiki wa Dodoma, wameonyesha mapenzi makubwa, na
Naomba wape neno moja mashabiki wa klabu ya Simba, kuwakaribisha waje hapa waje kushiriki.
niwaambie mashabiki wa Simba hususan walio karibu katika uwanja wa Jamhuri, bado nafasi zipo, bado wakati upo, tiketi bado zipo. Dodoma Jiji wao ndio wenyeji, wameweka tiketi reasonable. Kuna tiketi 3000, kuna tiketi 5000, kuna tiketi 10,000. Kwa niwaambie tu wana Simba wa kweli, sisi mashabiki ni wachezaji wa 12.
Uko sahihi brother.
Sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki bora katika bara la Afrika yenye nchi 54.
Uko sahihi brother. Sahihi.
Sisi tunakuja
Uko sahihi.
waje kuonyesha ubora wao katika uwanja wa Jamhuri.
Wewe ndio msemaji wetu.
Aise, nashukuru sana.
Asante. Asante, nami niwashukuru, nami niwapongeze.
Mungu akubariki na watakia mchezo mwema.
Nashukuru sana kaka. Tuko pamoja na kiongozi wetu.
Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, nimetembea zaidi ya kilomita 500 na something. Hii kuonyesha namna ambavyo mnakwenda kuonyesha watu namna ambavyo waandishi mmefanya kazi. Mimi lazima niseme na nikiri ndani ya moyo wangu, na appreciate sana waandishi wa habari. Mmekuwa msaada mkubwa sana katika klabu ya Simba. Mnapambana kuwajulisha wana Simba kinachoendelea katika Simba.